YouTube SDP Updates.
Mwendelezo wa stori ya kifo cha mwanamuziki Mandojo ambapo mlinzi wa kanisa amekamatwa. Hiyo ndiyo taarifa mpya ambayo inaendelea kuchukua vichwa vya habari muda huu hapo. Unaambiwa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia Raphael Kenneth Ndamaniwa, mlinzi wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote lililopo Zunguni B kwa ajili ya uchunguzi wa kifo cha msanii kama Mandojo kilichotokea Agasti 11, 2024, ambaye amesema kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi CP Ania Amo. Tarehe 11 Agosti 2024 saa 6 mchana hospitali ya rufaa Dodoma, Joseph Michael Mandojo mwenye umri wa miaka 46 Mkuria alifariki akiwa anapatiwa matibabu siku ya tarehe 11 saa 11 alfajiri. Mandojo alikutwa ndani ya uzio wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote akiwa amejificha katika banda la mbwa. Mlinzi wa kanisa hilo Raphael Kenneth mwenye umri wa miaka 26 alisikia mbwa anabweka. Alipokwenda akagundua kuwa mtu amejifungia kwenye chumba mojawapo. Walifanikiwa kumdhibiti kwa kushirikiana na waumini wengine. Polisi walifika kwenye eneo hilo na kumpeleka muhanga hospitali ya mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi linamshikilia Raphael mlinzi kwa mahojiano. Lile ni eneo la kanisa na mtu amekutwa alfajiri kwa wenye himaya aliyelinda eneo hilo. Muumini angekuwa ni muumini ameingiaje moja kwa moja ndani ya kanisa? Lakini huyu amekutwa kwenye kibanda wanachofugia mbwa. Na taarifa za awali ambazo bado uchunguzi unaendelea, bado haujawa na kauli ya kutosha kuthibitisha kwamba huyu ni kweli mwizi. Bado uchunguzi unafanyika. What's your comment kuhusiana na hili? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
YouTube SDP Updates.